Vipi ndugu yangu?
Poa.
Shwari?
Mambo fresh kabisa.
Pasaka ameenda bulbul.
Yaani kama unavyoiona tumempiga mtu mmoja hapo. La nguruwe, watoto 200.
Ndio. Languruwe. Ndugu zenu wanasema bwana, mbona kwa mbinde kwa tabu.
Hii sio tokomile, huu mchezo wa mpira na tunacheza wakubwa. Sababu hiyo sio ligi ya madafu, hii ligi ya watu wazima, ndio maana mkuta VAR iko leo uwanjani. CAF wameleta masistandi wao hapa. Kwa hiyo hii mechi sio ya kitoto. Sio mechi ya Morrison Iname yeye afunge goli tushangilie, hapana. Hii mechi ya watu wazima. Na ndio maana goli moja ile kulipata shughuli yake imekuwa pevu na sio dogo hilo. Naweza likatuvusha hapo.
Kwa namna ambavyo ulitazama mpira Orlando Pirates kidogo katika timu ambazo mcheza nao kwenye makundi kidogo hamjafanya mashambulizi mengi tofauti na labda katika hatua za makundi.
Kwanza nategemea unacheza na nani katika haya mashindano. Orlando Pirates sio timu ndogo. Ina maana hii ni ligi ya Afrika ya ngazi ya pili ya Afrika. Kutoka ngazi ya kwanza ngazi ya pili. Sasa Orlando Pirates sio timu ndogo, ni timu kubwa sana tuliocheza nayo. Kwa hiyo hata tunapocheza nayo sio mashambulizi tumefanya madogo. Mashambulizi tumefanya mengi sana, tutacheza na nani? Ndio hicho kujiuliza ujue. Orlando Pirates sio timu ndogo. Hata leo kulipata goli moja, si ni timu bora sana Afrika. Na ndio maana leo ukipangiwa na Simba unatetemeka. Na ndio maana kauli mbiu nasema kwa Mkapa. Ndio maana hawa jamaa upande wa pili hawaamini macho yao kilichotokea uwanjani leo.
Kwa Mkapa kuna siri gani? Maanake mmekuwa mnawafunga majanti wote hapa. Ali amekufa hapa, IC Vita amekufa hapa, Kaizer amekufa. Tena uzuri mmeifunga dabi, tunasema ile Soweto dabi mmeifunga hapa. Kwa maana Kaizer na
Wamakonde wana mneno Wamakonde na lugha wanasema hivi, kila mtu avena kwao. Kila mtu ana kwao. Sasa sisi hapa ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukija hapa tunajua utavuta pumzi ya moto. Maana sisi hapa ndo tunajua tulichokiweka hapa. Sababu ndio uwanja na mzee ndo atuheshimu sisi. Na hii imekuja kwa sababu kwa Mkapa atoki mtu, ilikuja mwaka 1993 kwenye ile finali. Tulikuwa wengi sana pale hapa uwanja huo. Tulifika mpaka kule Keko. Mkapa marehemu alivyoangalia akasema kweli hawa wana Simba wako wengi sana, ndio akatuletea hii hapo Lupaso. Kwa hiyo kwamba sisi uwanja wa taifa tunaujua. Kwa hiyo ndio maana ukija hapa hautoki.
nyinyi ndio chanzo cha kujengwa tuseme, au yaani lile wazo la kujengwa uwanja mkubwa kama huu.
Sio uwanja tu, hata VAR si ndio chanzo cha kuletwa hapa. Wanasema uwanja tu bwana. VAR kaleta nani? Hata VAR si ndio wa kwanza. Kuvaa viatu si wa kwanza. Kila kitu si wa kwanza.
Lakini haijatumika, watu walitegemea labda itumike leo vile, labda kwenye penalti pale mfuate.
Hii sasa marefari waliokuwa makini. Sasa kwa mfano kama penalti ya Benard Morrison ukatumia VAR ya nini? Si utakuwa mweu? Kwa sababu penalti imekatwa hadharani na yule mtu wa mwisho kamkata Benard Morrison. Wewe unasemaje kwamba VAR ya nini? Ile imekuja kwa magoli ya utata. Na kwa siku zote kwa sababu tunashinda hapa goli 4, goli 5, tukawa kama kama tunawaibia, tukamwambia ni VAR. Wameleta tumepiga goli hapa. Refa katakuwa kwenye VAR.
Mnaendaje kule South Africa sasa katika mchezo wa pili?
Tunakwenda kibabe. Tunakwenda kwa kujiamini ili Simba taifa kubwa. Hatuendi kinyonge hata siku moja. Na tutakwenda kushinda kule kwao. Hey.
Unawaambia nini sasa watani zako hapa? Watakie heri ya Pasaka?
Unajua ukipata mama mpya danga unaliweka pembeni. Tutakutana hata 30. Kwa uwezo wake Jalali. Danga letu tutakutana hata 30. Lisubiri. Tunaenda kwanza wanaume huko tumepata mpya. Kwa hiyo ili danga tutasubiri 30. Ala kijalia.
Kila la heri bwana.
Hamna tabu bwana.
Mzaramo.
Ehe, safi, mambo yanasema.
Vipi ndugu yangu? Naona umekaa umetulia baada ya kupata iftar.
Nimetulia. Kabisa. Na burudani iliyotokea huko.
Imeshuka. Ndio, vipi mchezo umeutazamaje? Maana mmeweza kupata bao 1-0 mbele ya Orlando Pirates kwa Mkapa.
Ni kawaida sisi tunavyosema kwa Mkapa kutoki mtu hapa, ambayo timu yoyote itakapokuja na nguo hapa itaondoka uchi, basi tuna ile kauli tunaithamini. Ndio maana umeona hawa wamekuja, tumewapiga, wanaenda kwao, tutaenda kurudiana huko kwao.
Ndio, watu wanasema bwana Mzaramo hawajazoea hivyo, maana katika hatua hizi mlikuwa mnapiga mtu 4-3 4-3, lakini leo huyo Orlando alikuwa na ugumu wapi mpaka mmemfunga bao 1-0?
Ndio maana ukaona kocha wao alivyohojiwa akakaa akazungumzia ubora wa Simba na ubora wa wachezaji wetu. Umeona? Ina maana angekuja hapa bila heshima yake angeondoka vizuri sana. Yaani angepigwa vizuri sana yani. Angeondoka na kipigo mingi, lakini kaheshimu. Basi akakaa akaamua bora azuie akafanya. Lakini ukiangalia mashindano haya ya sasa hivi ya kimataifa, unaangalia hata ukimwangalia Al Ahly jana yuko nyumbani kwake hajashinda 6. Katoka 2-1 na Raja Casablanca. Ina maana wastani wake kampiga 1. Je, unasema akienda kule atatoka? Ni anakwenda anaenda kupambana. Anataka yeye aingie kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo na sie hivyo hivyo, au amekuja wataenda kwao. Kwao kama hawajatuheshimu huko basi wanajua. Ndio maana mtu kuna kauli usemi unasema muheshimu, usimheshimu. Yaani usimsifie baba yako kwa kuwa kashinda mbio. Msifie na baba wa mwenzako Alimkimbiza baba.
Unajisikiaje kuona timu yako ya Simba ambavyo inakuwa inatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri kwa maana ya kuzifunga timu kubwa zinapokuja hapa?
Ndio maana unaona umati huu uliojaa wote sio lingine, kwa sababu ya Simba inafanya vizuri. Kama ingekuwa Simba haifanyi vizuri kimataifa usingewaona hivi. Unaonaga tunacheza mechi ya ligi uwapati hata robo ya uwanja, lakini kwa kuwa kimataifa na wanajua Simba kimataifa wanang'ata meno, basi ndio maana wanajaa. Kwa hiyo hiyo ndio slogan yetu. Ikiwa hivi kwa Mkapa atoki mtu, basi na watu wanakuja kuhakikisha. Kwa nini asitoke? Kwa nini wanasema hawaamini macho yao? Wameona.
Watani zenu unawaambia nini? Unawaachaje? Una nini cha kuwaambia katika usiku huu wa leo?
Tunawaambia tu wasigomee mechi yao ya tarehe 23. Wakacheze hiyo tarehe 23. Sisi tunaenda huko kucheza huko kimataifa. Tukirudi tarehe 30 pumzi ya moto itawaangukia. Kwa sababu leo huyu tumemkosa nyingi. Sasa tunahitaji zile nyingi tuliotaka tumpige huyu, tutampiga yeye. Kwa sababu tunao uwezo huo na tunajua kwamba huyu ni mtoto mdogo kwetu, hata kimataifa hafanyi chochote, basi ajiandae tarehe 30.
Ndio, tarehe 30 sasa uone kama nyinyi mtakuwa mmechoka kwa sababu mmeenda kucheza labda mechi ambayo kidogo kama ngumu kule ugenini.
Hapana, kikosi chetu kizuri na kipana. Yaani Simba we hata wakiumia wachezaji watano, umeona leo Kanuti hayupo, lakini ukamwangalia Onyango hayupo, lakini unaona wachezaji wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo huko tunapokwenda tutakuwa na hao watu watakuwepo. Kwa hiyo tutakapotoka kule tukirudi hapa tunayo muda kidogo wa kujiandaa, siku 5 kwetu nyingi sana. Hata tukikaa siku 3 sisi waambiwe waje wale na waje tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Mtamtega kwa makapi?
Lazima. Si chiriku mzee yule, makapi yatamuuza.
Ndio. Una nini cha kuambia sasa mashabiki wote wa Simba Sports Club?
Nawaambia tu tusikate tamaa. Tushapata ushindi hapa, inawezekana pia kupata kwake, kwa sababu kuna baadhi ya klabu tumecheza nazo tumewafunga kwao, na hapa tumekuja tukawafunga. Kifanya mfano wa AS Vita tulimfunga kwao, tukaja hapa tukamfunga. Kwa hiyo yote yanawezekana. Goli moja ni goli, na kule tunapokwenda tutafanya vizuri.
Ndio, uzito wa goli moja ukoje?
Si unajua chapoku hakina masiala. Lazima watoto 20 wawe.